Hello my beautiful people, welcome back to my channel. Na leo naelekeza jinsi ya kuongeza shape yako kwa kutumia njia rahisi sana. Kwa wale ambao wanahitaji kuongeza mguu, wale ambao wanahitaji kuongeza tako, wale ambao wanahitaji pia kuongeza hips. Pia kama unahitaji pia kufanya mwili wako uongezeke kidogo hivi kuwa mzuri na wenye kuvutia, please video hii itakufaa sana kwa ajili ya kuweza kufanya shape yako kuwa nzuri kabisa. Ila kama huja subscribe kwenye akaunti yangu hii ya Cute Flora, naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe, ili ninapoposti video unakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Usisahau kulike video yangu kama utakuwa umependa na kucomment katika comment section. Leo nitatumia njia rahisi sana ya kuweza kuongeza shape yako kwa wale ambao wanahitaji kuwa na shape nzuri zinazovutia. Ila vifaa ambavyo utavitumia, natumia karanga kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video zangu. Hizi ni karanga ambazo zimekaangwa. Sijakuonyesha process nzima ni karanga zinavyokaangwa, lakini hakikisha karanga zako umezikaanga vizuri kabisa na zimekuwa kama hivi za kwangu unavyoziona hapa katika video yangu. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu karanga ina vitamini nyingi, ina protein ambazo hizo protein zinafanya vizuri sana kufanya mwili wako kuweza kushamili vizuri na kuwa mzuri na wenye kuvutia. Sio peke yake katika kuongeza mambo hayo kwenye shape, pia hizi karanga zinasaidia sana kwa wanaume jamani. Kama wewe ni mwanamume unaangalia video hii, please please please, hii video inakufaa sana kwa sababu karanga, protein ambazo zilizokuwa katika karanga zitakusaidia sana wewe mwanamume kuweza kurudisha heshima yako ambayo ilipotea kwa kutumia hizi karanga. Kwa hiyo hii video inamfaa mwanamke na pia inafaa mwanamume. Jamani, vitu ni vichache ambavyo utavitumia ambavyo vitakusaidia sana kuweza kuongeza shape yako na mwanamume kuweza kurudisha heshima na nguvu yako ya kama mwanzoni uliokuwa nayo. Karanga zako hakikisha umezimenya vizuri kabisa, yani umezipukuchua maganda, tunaita hivyo kwa Kiswahili. Ukishamaliza kuzipukuchua maganda na ukapata size ambayo unaitaka wewe, lakini hakikisha kuwa umepata size nyingi kabisa, yani size ambayo kuanzia vijiko viwili, vijiko vitatu au hata vijiko vinne. Na ukikosa vijiko hivyo vitatu, nitakwambia ni kitu gani mbadala wake wa wewe utumie. So hivyo basi, baada ya kumaliza kuzimenya vizuri kabisa kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, hizi ndo karanga zangu ambazo nimezipata. Ni nzuri na pia zinavutia, alafu ni tamu. Baada ya hapo, tafuta kinu chako kwa wewe ambaye una kinu, na baada ya kutafuta kinu chako, chukua pamoja na mche wako, mchi wanaita mchi nadhani. Anza kutwanga vizuri kabisa karanga zako hizo kama jinsi ambavyo mimi natwanga hapa katika video yangu. Hakikisha unapata unga ambao uko soft, yani umekuwa soft sana, yani karanga zako zimesagika vizuri kabisa, ndio unatakiwa upate. Kwa hiyo kama utakuwa hauna kinu, pia unaweza ukatumia blender. Kwa hiyo blender pia ni nzuri sana kuweza kuongeza kuweza kusaga karanga zako zikasagika vizuri na kuwa vile ambavyo wewe ambavyo unavyohitaji. Ngoja tutwange karanga zetu, alafu nitakwambia kitu gani kinachofuatia. Nadhani utakuwa unaona zile karanga zangu namna zinavyofanana. Yaani karanga zangu nahitaji ziwe, yani tukisema laini zinakuwa ni laini sana, yani kama poda. Nadhani utakuwa unaona jinsi ambavyo zinavyofanana. Sasa baada ya kumaliza kupata karanga zako hizo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, nadhani utakuwa unaona hizo ni karanga ambazo tayari tumeshazisaga. Kinachofuatia sasa, utachukua maziwa yako na hakikisha yawe maziwa fresh kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Maziwa yana protein nyingi jamani, eh? Pia maziwa yana vitamin pia nyingi ambazo ziko ndani yake. Maziwa yanasaidia vitu vingi sana kwa mwanamume pamoja na mwanamke, ikiwemo kama unahitaji kuongeza shape yako kwa wale wanawake wembamba sana, maziwa ni mazuri sana jamani. Kwa hiyo jamani, utachukua unga wako wa karanga na utaweka hizo karanga zako, utazichanganya katika haya maziwa yako. Utaweka vijiko viwili au vijiko vitatu katika Hiyo glasi yako ambayo umeweka maziwa. Maziwa yako unaweza ukawa umeyachemsha au unaweza ukatumia yakiwa hayajachemshwa, pia inafaa. Koroga vizuri maziwa yako hayo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Hakikisha ikorogeke vizuri. Hakikisha yani ile harufu ya maziwa na karanga imechanganyika. Yani ukivuta mwenyewe unahisi kabisa kuna harufu fulani ambayo unaweza kuipata. Sasa ukimaliza sasa kufanya hivyo, itakuwa maziwa yako yako tayari kwa ajili ya kutumia. Anatumia mtu gani maziwa haya? Anatumia mtu yeyote ambaye ni mwembamba sana, wale wembamba wale wenzangu na mimi. Maziwa haya yanakufaa kwa sababu yanaongeza shepu na pia yanaongeza mguu na pia yanajaza sehemu ambazo zinahitajika kujaa vizuri kabisa kwa kutumia maziwa haya. Pia ukitumia njia hii inasaidia sana kwa wale wanaume ambao wanahitaji kurudisha heshima ambazo walikuwa nazo zamani. Maziwa haya yanasaidia. Kama ulikuwa hauna nguvu, pia haya yanasaidia. Kama utakuwa ulikuwa hauzalishi kwa wingi, pia maziwa haya pia yanaweza kukusaidia pia ukaweza kuzalisha kwa wingi zaidi kwa kutumia maziwa haya. Je, unywe glasi ngapi kwa siku kutumia maziwa haya? Unaweza ukatumia glasi moja tu kwa siku ya maziwa haya kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, ambayo yakiwa yamechanganywa na karanga zako vizuri, au unaweza pia usichanganye na karanga lakini ukachanganya na peanut butter, pia inakuwa inafaa kabisa kuweza kuongeza shape yako kwa wale ambao wanahitaji kuongeza tako, kuongeza hipsi, kuongeza mguu na kuweza kujaza vizuri kabisa maziwa yao yakae vizuri. Basi mchanganyiko huu utamsaidia sana kabisa kwa kutumia hii. Kwa hiyo kunywa mchanganyiko huu mara kwa mara, yani pendelea kunywa mara kwa mara. Siwezi kukuambia labda leo kesho ukitumia tu basi itakuwa imekuja, hapana. Yani utakavyotumia kwa muda ndio utakavyoona matokeo mazuri, kwa sababu tu kuna protein na kuna vitu kibao ambao viko ndani yake. Kwa hiyo sasa kwa wale ambao wana matatizo mengine, kuna wale ambao wana acid katika matumbo, labda wana gesi au wana allergy na maziwa, tafadhali unaweza usitumie maziwa ila ukatumia njia nyingine ya kuweza kuongeza hiyo sehemu yako ambayo unahitaji iongezeke. Kama utakuwa na matatizo yote ya kiafya, ni vizuri sana ukaweza kuwasiliana na dokta wako kabla hujatumia mchanganyiko huu ili kuweza kupata ushauri kabla ya kutumia. Na shauri pia kwa mwanamume yoyote jamani, kama anahitaji kurudisha heshima yake, apendelee kula karanga mara kwa mara na pia apendelee kunywa maziwa ya moto mara kwa mara, yale ambao yenye uvuguvugu mara kwa mara ni mazuri na yanasaidia sana. Na wewe ambaye unahitaji kuongeza unene, sehemu ambayo imepungua, unahitaji kuwa na hips, unahitaji kuwa na tako, unahitaji kuwa na mguu, au unahitaji ziwa lako lisimame vizuri, tumia pia mchanganyiko huu kunywa mara kwa mara mpaka pale utakapoona mabadiliko katika mwili wako yamebadilika na kuwa mazuri kama jinsi ambavyo wewe unavyotaka. Na hiyo ndio siri kubwa ya kutumia maziwa na karanga kwa ajili ya kuongeza shepu yako. Mwanamke shepu bwana, sikwambie mtu. Kwa hiyo tafadhali tunaomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kulike video yangu kama utakuwa umependa, na pia usisahau kucomment chini katika comment section. Jina langu mimi naitwa Cute Flora, na tutaonana video inayokuja, na ninawapenda sana. Bye bye.